Roho Mtakatifu anaweza kazungumza na kila mtu. Roho Mtakatifu pia anaweza kampa kila mtu dhamiri safi. Lakini usidanganywe ya kwamba kila siku utakuwa unamsikia Mungu. Usidanganywe. Mungu sio mjomba wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, naitwa Mtume Maliyabwana. Nimekuja mbele zako leo kwa neema ya Mungu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nipate kufundisha kitu hiki ambacho unakihitaji ndani ya siku ya leo. Nimeitwa na Mungu kurekebisha makanisa na imani potovu ambazo zimeletwa kwenye makanisa. Na ninachowaambia watu ni sio lazima ukubali, kwa kuwa Biblia haijakulazimisha kukubali kile unachokisikia. Lakini Biblia inakuelekeza, au tuseme Biblia inapendekeza ukatae kibaya, lakini haikulazimishi. Na ninachokuambia kwamba ikiwa kila ambacho ninakizungumza hakitokani na neno la Mungu, basi hakuna haja wewe kukikubali. Ila leo nataka nikuambia kwamba usitafute tafute sauti ya Mungu. Na sauti ninayoongelea ni ile sauti ya kusikika. Kwa mfano, mtu anakuja na kuambia nilimsikia Mungu jana amesema na mimi usiku ameniambia hiki na hiki na hiki. Watu wengi wakisikia hivyo, jambo la kwanza huwaga ni Mungu akaongea. Kwanza Mungu anaongeaje? Mungu yukoje? Unajikuta mtu ana uwezo hata wa kuacha kila kitu, akashindwa kujali na kila kitu. Ni wa kwanza kufika kuchelewa kanisani, ni wa kwanza ugomvi na watu, ni wa kwanza chuki, ni wa kwanza ubaguzi, ni wa kwanza uzinzi, ni wa kwanza ulevi, lakini anajibidisha naye tu awe nasikia sauti. Na ndio maana watu wengi wa tabia mbaya tena ndio watu wa kwanza kudai ya kwamba wanamsikia Mungu. Hivi vitu tu tunajiuliza, kwa nini watu wa kwanza tabia mbaya tena ndio wa kwanza kudai ya kwamba Mungu kazungumza nao? Kuna paswa kuwe siri hapo. Haleluya. Cha kwanza nataka nikutangulie kusema ya kwamba ikiwa umekuja hapa kusikia somo ili na wewe upate hiyo neema ya kusikia sauti ya Mungu, sitakufundisha kama jinsi wewe ungetaka nikufundishe, lakini nitakufundisha kama jinsi Bwana anataka nikufundishe leo. Na nikuseme ya kwamba sauti ya Mungu imetengwa kwa watu maalum, imetengwa kwa viongozi ambao Mungu amewateua hapa duniani kwa ajili ya kuchunga, kwa ajili ya kupeleka injili na kwa ajili ya kupanda makanisa. Hao ndo watu maalumu ambao Bwana kawapa neema ya kusikia sauti yake. Ijapokuwa kuna vipindi, kuna mida, kuna siku moja moja labda watu wote wana neema ya kusikia sauti ya Mungu. Tunaona hata kwenye Biblia kuna siku watu walipata neema ya kusikia sauti ya Mungu lakini wakaiogopa. Twende kwenye kitabu cha Kutoka 20:18 hadi 19. Wakati Bwana anasema amri zake kwa wana wa Israeli, anawaambia msiue, msiibe, msifanye hivi, msifanye hivi. Biblia inasema watu wote walipoona ngurumo na umeme na sauti ya tarumbeta na mlima ukitoa moshi, walitetemeka, wakakaa mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, lakini Mungu asinene nasi tusije tukafa. Kwa hiyo hawa watu, ikiwa wakati Mungu anazungumza na Musa peke yake, walitamani nao wao wanaisikia sauti. Kwa hiyo walikuwa wanalia, je, Mungu anazungumza na wewe tu? Kuna andiko hata tunamuona Miriam. Miriam anazungumza hicho kitu. Mwenyewe Miriam anasema basi Mungu anazungumza na Musa tu, si Mungu anazungumza na sisi pia. Lakini Mungu anamkemea Miriam, anamkemea Aaron, anasema nyinyi nikiongea na nyinyi, ninaongea na nyinyi kwa mafumbo, ninaongea na nyinyi kwa ndoto. Lakini Musa mtumishi wangu ninaongea naye kiwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo ambapo watu wanashindwa kuelewa. Yule aliyepewa kazi ya kukuchunga ndiye ambaye pia Mungu atakuwa anazungumza na yeye. Lakini ukidhani ya kwamba Mungu atakuwa anazungumza na yeye, tena anazungumza na wewe, hapo umeingiliwa na roho wa uharibifu. Watu wengi wanaharibu makanisa, ni waumini kanisani, ni watu ambao wameitwa kulea kanisa, lakini wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni vya kuchunga kanisa. Hadi mtu anasema, huyu mtu mbona amejibeba kama yeye ndo ambaye anachunga kanisa, wakati hajapewa hiyo kazi na Bwana kanisani. Nataka tena nirudie tena, kila mtu anaweza kasikia audible voice au sauti inayosikika Kama jinsi unavyonisikia sasa hivi, kila mtu anaweza kapata hiyo neema. Lakini ninataka kukuambia kwamba sio neema yako ya kila siku. Yaani sio kitu cha kila siku, kwa sababu ikiwa ni wewe umewekwa hivyo kila siku, basi hauna haja ya kulelewa. Hiyo sauti ndo ambayo itakulea. Na ndio maana watu wengi wanapokuwa wanadai mimi sina baba wa kiroho, mimi sihitaji baba wa kiroho, tunapaswa sasa tuangalie, je, sauti iko dhahiri kwako? Mungu anazungumza na wewe kama baba kwako? Mungu yuko wazi kwako? Hivyo ndio vitu sasa ambavyo tunapaswa tuwe tunaviuliza kwa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kweli imetokea kwamba Mungu anazungumza na huyu mtu, labda kweli huwa anasikia sauti ya Mungu, tunapaswa sasa tupambanue matendo na kazi ambazo anazifanya. Na tutaingia kwenye Biblia, maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana 10:37, Biblia inasema hivi: kama sifanyi matendo ya Baba yangu, msiniamini. Lakini ikiwa nafanya, ijapokuwa hamnisadiki mimi, yaamini haya matendo, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani yake. Nataka nikufundishe kitu hapa ndugu yangu. Unapoona ya kwamba mtu kaitwa bila madaraka juu yake, unapaswa umakini sana na matendo yake. Ukiona matendo yake yako kinyume na mapenzi ya Mungu, uzinzi, usharati, ulevi, ugomvi, uzushi, ameanza kufundisha vitu kinyume na neno, hata anapokuwa anakufundisha hana maandiko inayokuleta. Lakini pia makini sana na watumishi ambao hawana uwezo wa kusoma andiko hivi hadharani, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ukajitume kuisoma maandiko hadharani. Yaani mtumishi wa Mungu pia ni mtumishi ambaye anapaswa awe anasoma yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaongea na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mchungaji. Nikamwambia mchungaji, unajua kuna kitu tunachokifanya na tuna changamoto ambayo tunaipata mara kwa mara, ni kwa sababu ya sisi wenyewe tunakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ajitume na ajifunze kuyafundisha maneno ya Mungu, lakini pia kusoma maandiko matakatifu hadharani. Yaani kila mtu awe anamsikia wakati anamfundisha pia. Nikampa mfano mzuri. Na ndio maana Yesu mara ya kwanza yake anahubiri ndani ya mji wake au ndani ya Nazareti. Aliyemsomea alikuwa ni nani? Alijisomea mwenyewe. Kwa hiyo kuna uzushi fulani wakati watumishi wa Mungu wanakuwa wanashindwa kujisomea wenyewe maandiko. Ninakubali kweli, wapo watu ambao waliitwa na Mungu kusoma maandiko. Wapo. Wakikusomea maandiko wamesoma kweli, lakini sio katika ukawaida ya Mungu. Yani it's an normality. Yani sio kitu ambacho kinatokea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri huwaga ni labda hawa wanawake ambao Mungu amewatumia kwa viwango vya juu sana, wakaombea watu, watu wakapona hivi na hivi. Ni vitu ambavyo ni normality, yani sio vitu vya kila siku. Ni vitu ambavyo Mungu anavifanya mara moja mara moja kwa ajili ya kudhibitisha, kwa ajili ya kuwakilisha kusudi fulani. Lakini katika ukawaida wake, mtumishi wa Mungu ndo amepewa kazi ya kukufundisha na kukusomea pia hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakuwa tunapata shida kubwa makanisani. Unakuta mtu anafundisha vizuri, lakini msomaji anasoma vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu yule anapokuwa anasoma na amechukua pia nafasi ya mchungaji. Na ndio maana kuna wachungaji ambao watasema sisi hatukubaliani na wanawake wachungaji. Lakini anapokuwa anafundisha, ambaye anamsomea andiko ni mwanamke. Kwa pale vile wakati watu mwanamke anakusomea hilo andiko, amechukua nafasi ya huyo mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu amesoma wakati mchungaji alikuwa kwenye kiti cha uchungaji, kwenye kiti cha kufundisha, naye pia aligusia, naye pia aliingilia hicho kiti. Kiti cha uchungaji kibaki kuwa kiti tu cha uchungaji. Kiti cha unabii kibaki kuwa kitu tu cha unabii. Na ndio maana nabii anapokuwa anatabiri, alafu mwingine nabii anakuja labda anaanza kuongezea kwenye hayo maneno wakati huyu bado anatabiri, tutasema mbona hiki kitu hakieleweki? Je, wa Mungu amekuwa wawili? Tutaanza kujibizana, tutaanza labda kuulizana maswali. Lakini tukiona kwamba nabii ametabiri, amemaliza kutoa unabii, na mwingine nabii ameanza naye Roho Bwana akamshukia, naye pia akaanza kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, Mioyo yetu haitatuhukumu, yani mioyo yetu itasema hiki ni kitu ambacho kinaeleweka. Kwa kuwa huyu ametabiri, kamaliza kutoa unabii, huyu naye kaingia naye ameanza kutoa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo anakuambia kwamba ukitaka kujua kama yeye aliitwa na Mwenyezi Mungu, ukaangalie matendo yake. Kwa hiyo ukitaka kujua mtumishi wa Mungu ambaye kweli anasikia sauti ya Mungu, ukaangalie matendo yake. Nakwambia ndugu yangu, ukimwona mtumishi wa Mungu ambaye ametoa mahereni, ukimwona mtumishi wa Mungu ambaye anasuka nywele, ukimwona mtumishi wa Mungu ambaye anachubua ngozi, ukiona mtumishi wa Mungu ambaye anashindwa kulinda familia, yani familia yake imeharibika, makeup kwenda mbele, huyo asikii sauti ya Mungu. Wapo watu wengi ambao wanaitwa mitume siku hizi. Wapo watu wengi ambao wanaitwa manabii siku hizi, lakini ukiwaangalia hawakilishi manabii ambao tuliwaona kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sifanyi matendo ya baba yangu, kama sifanyi, msiniamini. Yaani Bwana anakuambia straightforward ya kwamba kama siyafanyi mapenzi ya Mungu Baba, basi usikubali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye anahubiri Injili anapaswa awe na uwezo wa kutamka maneno ambayo Kristo aliyatamka kwa niaba ya kuitetea Injili. Sio kwa niaba ya kutetea uungu, bali kwa niaba ya kutetea Injili. Kwa kuwa Kristo alitetea Injili, lakini pia alitetea uungu wake. Lakini kwa niaba ya kutetea Injili, hayupo ambaye alimzidi Kristo maneno. Kristo alikuwa yuko kavu sana katika maneno ya kutetea Injili. Kristo alikuwa anaambia watu straight up ya kwamba ukitaka ukubalike na Mungu, lazima ukubali njia ambayo mimi nimekuwekea hapa. Ukikataa mimi, umekataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutetea uungu wake sasa nakwambia kwamba ukiniona mimi umemuona Baba. Yaani Kristo ndiye ambaye alijua kujitetea. Hakujawahi kuwa kiumbe, hakujawahi kuwa mwanadamu, hakujawahi kuwa mtu. Hawe ana elimu, hawe ana maarifa, hawe ana hekima, ambaye amewahi kuongea vizuri kama Kristo Yesu. Hori kalabasike. Trepalabasike telepa. Usiwe unastuka na mtu ambaye anakuja kwako ya kwamba Mungu kaniambia hivi na hivi. Nakumbuka kitu kikubwa sana. Nakumbuka kitu kizuri sana ambacho kimenipa furaha. Juzi jana nilikuwa nazungumza na ndugu yangu. Ndugu yangu akanielezea habari za mke wake. Mke wake baada ya kujifungua, sijui kama ndo baada ya kujifungua ndo kipindi ni mjamzito. Najua kipindi bado ni mjamzito. Unajua wakina dada wakina mama wakiwa bado ni wajawazito, uwaga wana hamu sana ya kuhudumiwa. Afadhali washikwe hata tumboni. Uwaga wanajisikia kwamba ulinzi umeongezeka. Sisemi ni vibaya, ila ninasema kuweni pia makini sana na yule anayekushika tumbo. Wengi kwa sehemu ya kukuombea wanakuingizia vitu. Ndio maana wengi wenu mnajapokuwa mnaombewa lakini bado tu mimba zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu mshikwi na watu ambao wamekaa vizuri kiroho. Basi mke wake kaenda huko bila yeye kujua. Sasa ni ndugu yangu ambaye nimemfundisha kwa muda na anaelewa injili ya kweli kwa sehemu yake kubwa. Kaenda huko, katoka huko, karudi nyumbani bila kumwarifu. Sasa muda umepita, huyo mtumishi hapo ambao waga wanajiita wababa wa vyumba, wababa wa maombi, kaja kagonga mlango asubuhi, sauti zile, sauti za kiutumishi zile, Bwana Yesu asifiwe. Kafunguliwa, kaanza kuongea, Mungu amenituma leo. Kipindi mke wako alikuja ndani ya chumba, ndani ya hekalu la Bwana, Bwana alinifunulia kwamba anapitia changamoto nyingi za kifamilia. Kwa hiyo Mungu leo amenituma nije kuwaombea, nije kuweka nyumba hii wakfu. Leteni maji, leteni chumvi. Unajua mtu ukimjia hivi, hata kama anajua kweli, kuna watu wengi waga wana ule ujasiri wa kusema hapana. Kama mimi hakuna mtu anaweza kasubutu kuniletea chumvi eti mimi nitumie chumvi na maji eti kufanya huduma. Wakaleta. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua maji, chumvi, wakafanya maombi, wakafanya, sikatai kama Mungu anaweza katumia maji. Mungu anaweza katumia vitu, lakini ukiona mtumishi ambaye ameegamia sana kwa hivi vitu, huyo sio Mungu tena. Hayo yamekuwa ni mapepo au hizo zimekuwa ni roho chafu, zimemfunga.
asijue kulitumia jina la Yesu kwa usahihi. Wamemwaga maji, wamemwaga maji, wamefanya maombi. Huyo mtumishi kamwambia ndugu yangu, basi weka mikono hivi. Ndugu yangu kaweka mikono hivi. Najua hapa sionekani vizuri, mweka mikono hivi, akaweka mikono hivi. Chukua Biblia, shika. Kaweka Biblia kwenye mikono yake. Kumbatia Biblia, akakumbatia. Sasa kama jinsi umeshika Biblia, ingia chumbani pamoja na mkewe na mkajadili kitu ambacho mtakiweka ndani ya hiyo Biblia. Chochote kile ambacho mtaona mtakiweka humo, na Mungu atawabariki sana. Sasa walivyoingia, kumbe ndugu yangu hakuwa na idea. Lawama zimeanza. Kwa wewe umeendaje huko hivi na hivi? Wamemwekea humo kaela kakutosha, kaenda. Siku mbili zimepita, kaja kupewa taarifa zingine. Jamaa huyo huyo kumbe katembelea pia ndugu mwingine wa huyo mke wake. Jambo hilo hilo, lakini huko sasa kafukuzwa. Huko kaambiwa hapana, hiyo sio injili. Hauwezi ukampa mtu Biblia alafu unamwambia eti kwamba hapo ni kama vile umemweka kwenye hatua ya kumlazimisha. Hapo unamforce. Jamaa huko kafukuzwa. Ikaja kugundulika kwamba kumbe huyu mtu kumbe ndo style yake yeye ya kukomoa watu pesa. Kumbe ndo style yake ya kuiba watu hela. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mtumishi yote yule ambaye hakuhudumii bila pesa, huyo ni mpumbavu. Huyo ni mzushi. Nataka nikufundishe kitu kikubwa sana. Wakati Yesu alikuwa anahudumia watu, ijapokuwa yeye ndo ambaye akaponya, ijapokuwa yeye ndo ambaye kafungua, ijapokuwa yeye ndo ambaye kafanya ile kazi, bado alikuwa anaambia watu nenda ukapeleka sadaka yako kwa nani? Kwa kuhani. Kuonyesha nini? Isipokuwa yeye ndio kuhani mkuu, lakini alitaka kufundisha sasa wanafunzi njia ya kuichukua wanapokuwa wanaombea watu. Kwa sababu unaweza ukamwombea mtu akafunguliwa, lakini huyo mtu labda amesimamiwa na mchungaji tofauti. Usichukue hiyo sadaka, mwache huyo mtu aipeleke hiyo sadaka kwa yule mchungaji ambaye alimwombea na kafunguliwa, au huyo mchungaji ambaye alimhubiria injili mwanzoni. Yaani huyo mtu bado nafsi yake imelelewa na mtu. Biblia inasema kwamba heshimuni viongozi wenu kwa kuwa wao ni waangalizi wa nafsi zenu. Yaani huyo mtu anaangaliwa na mtu mwingine, wewe umetumiwa hapo kama chombo tu cha kumfungua. Sikatai ya kwamba mtumishi wa Mungu anaweza akapokea sadaka, sikatai. Lakini zipo sadaka zingine ambazo hazikulengi wewe. Zingine sadaka zimelenga wale wachungaji ambao wanajibidisha kila siku kuwachunga watu. Labda wao hawana hivyo vipawa kwa ukubwa kama wewe, lakini labda wanajibidisha nao kumwombea huyo mtu, ila tu walishindwa, ila tu hawakuwa na uwezo. Orekalabasetete. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii mifumo ya watu kuitumia tunapaswa tuwe tunaipambanua, kwa sababu watu wengi wanaposema Mungu kanituma, wachanga kiroho wakisikia Mungu anatetemeka, anashindwa kuelewa kwamba Mungu kamtuma, ngoja kwanza sasa nisubirie huyu Mungu atafanya nini. Lakini wamekuwa ni miungu ambayo ikifanya kitu lazima iombe sadaka, lazima iombe kitu, lazima ifanye hivi na hivi. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini hauwezi ukanihubiria bila mimi kukupa kitu? Ndio maana walaaniwa wachungaji ambao wanahubiri na wameweka kakitu hapo chini ya kwamba akihubiri vizuri anawekewa sadaka. Ulaaniwe pamoja na kanisa lako. Hawa watu wanakuwa wanamweka Mungu, na ndio maana Wakristo siku hizi wameanza kudharauliwa sana. Watumishi wa Mungu wameanza kudharauliwa sana. Kwa sababu watumishi wa Mungu kazi yenyewe ya kiutumishi wanashindwa kuifanya bila kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni wa kucommend. Waambie watu fanyeni hivi, fanya hiki, fanya hiki. Lakini katika kazi, imagine nafika kwako, Mungu kanituma kwako, ninakuombea, unafunguliwa, alafu nakwambia unipe pia na sadaka. Ndiyo, japokuwa kweli utapenda kutoa sadaka, lakini moyo mwingine utaanza kukuambia, huyu mtu kwa nini kama kweli katumwa na Mungu, kwa nini tu akunihudumia tu kama kweli katumwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye mazingira ya kanisa, sisi wote hapo tunawajibika kutoa sadaka.
Sisi wote hapo tumeitwa kuchangia. Sisi wote hapo tumeitwa hapo kusukuma injili. Sio tatizo. Lakini vipo vitu vingine ambavyo sio lazima tu tunaweka watu kwenye nafasi za wao, hata yani wanasikia kibaridi, wanaona wasipotoa ni kama vile utachukizwa, kama vile utajisikia kibaridi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza nataka nikuambie, nataka nikuonyeshe watu ambao wanakupa shauku, wengi wao wanaokupa shauku ya kuisikia sauti ya Mungu ni waongo. Ndio maana nataka kwanza nikueleweshe hapo. Nimezunguka hapo sana. Nataka tu nikueleweshe na utumie maarifa na utumie akili mahali na sehemu ambazo ulienda ukasikia sauti imesema hivi na hivi, au Mungu kasema hivi na hivi. Vitu hivyo vilivyosemewa viliendana na maandiko au viliendana na Mungu? Ukikuta ni hapana, basi tulia, nyenyekea, ingia kwenye neno. Lakini sasa nataka Yesu mwenyewe atuambie sauti kubwa ya Mkristo kuifuata hapa duniani ni ipi? Biblia inasema yeye awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi, naye awakataaye nyinyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Yeye awasikilizaye nyinyi, yaani sauti ya Mungu imo ndani ya watumishi wake waliotumwa na Mungu. Ikiwa unanisikiliza ndugu yangu na umeitwa na Mungu, umepewa kazi ya uchungaji, umepewa kazi ya uinjilisti, umepewa kazi ya unabii, unapokuwa unahubiri, unapokuwa unatoa unabii, unapokuwa unachunga kondoo, unapokuwa unatetea hoja za Kikristo, basi wewe unamuongelea Mungu au unaongea kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Ndio maana watumishi wengi wamebeba vibaridi baridi, hawajielewi. Yaani kuna watu ni kama vile yani unajisikia kama vile mkokote kokote. Kwa nini haujielewi? Kwa nini haujioni ya kwamba wewe umekuwa mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho? Kwa nini haujielewi kwamba wewe ni chombo cha Bwana wa majeshi? Umebeba Roho Mtakatifu ndani yako. Umeitwa kwa ajili ya kulea wana wa Mungu. Kwa nini unashindwa kuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanadhani labda wakijielewa, wakivaa nafasi ambazo Mungu amewapa, wanaanza kujihisi labda ndo wamebeba kiburi. Hapana. Hola katrebestetele. Hapana. Kuna tofauti kati ya kujielewa na kubeba kiburi. Haleluya. Mtu aliyejielewa anaweza akafika. Niliwahi kuambia kitu, nakumbuka siku moja naongea na mtumishi mmoja nikamsema, mnajua watu wengi ambao hawajijui katika Kristo. Na nilikuwa naongea naye kimafumbo kwa sababu nilikuwa najua yeye alikuwa anasumbuka na hali hiyo. Wachanga wengi kiroho, watu wengi ambao hawajiamini ndani ya mwili wa Kristo, ambao waliitwa, watasema waliitwa, lakini hawaamini huo wito wao. Uwaga wanashindwa kuitwa kwa title au kujitambulisha kwa title. Uwaga ni vigumu sana. Hawezi akasema mimi ni mchungaji au mimi ni mwalimu au mimi ni mwinjilisti. Wengi wao uwaga ni vigumu. Utakuta anafanya hiyo kazi, utakuta labda kwa sehemu kubwa wameitwa hivyo au yuko kwenye maandalizi ya kazi, lakini anajisikia kibaridi kwa sababu anaona watu watamhukumu. Ni somo lingine ninaweza nikafundisha kwa undani zaidi, ni hatua gani ya kufikia ili sasa uitwe kwa title hiyo. Ila kwa sehemu kubwa uwaga ni udhibitisho wa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza ni udhibitisho wa Mwenyezi Mungu, lakini cha pili ni udhibitisho wa kanisa. Kanisa lenyewe linaweza tu likakuangalia na likasema huyu mtu ndiye mchungaji wetu. Kanisa lenyewe linaweza likamwangalia mtu likasema huyu mtu ndiye nabii. Sio lazima ujiseme wewe mimi ni nabii. Kanisa lenyewe tu lina uwezo wa kukuangalia. Kazi unayoifanya kanisani inatambulisha kama wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwimbaji wa sauti nzuri sio lazima aseme mimi ndio nina sauti nzuri hapa kuliko nyote. Hapana, ukiimba tu tutaona sauti yako ni nzuri. Ukiwa kwenye sifa na maabudu, sauti yako inatubariki. Sauti yako inatuingiza kwenye uwepo. Unapobeba wimbo, sauti yako inakuwa inatubeba kwenye uwepo. Riko la baseteleba. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mtu ambaye anakuja kujitetea na kati ya mtu ambaye anaifanya kazi. Kwa hiyo nikana mwambia, unajua mtu sio lazima ajiite kwa title ambayo Mungu kampa. Ikiwa mtu kaitwa kuwa mtume, sio lazima ajitambulishe ni mtume. Lakini kuna kitu fulani. Hayupo mtume aliyeandika andiko na akashindwa kujitambulisha kwa utume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana hata Biblia inapomwongelea Filipo inasema Filipo yule mwinjilisti, yani ni lazima hiyo title itumike. Alikuwa na mabinti zake wanne ambao walikuwa ni manabii. Unaona, yani lazima watambulishe ya kwamba wamebeba huduma gani, wamebeba kazi gani. Kwa nini Biblia inakuwa inafanya hicho kitu mara kwa mara? Nataka nikueleweshe kwa nini. Ni kwa sababu wakati wowote mtu anatambulishwa kwa jina lake ambalo Mungu kampa katika ulimwengu wa roho, hilo jina linakuwa pia linajitambulisha kwa roho ambazo zimezingira huyo mtu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana yale mapepo yalipomwona Kristo yalianza kulalamika title ambayo alikuwa ameibeba. Kwa nini haikulalamika wewe ni Yesu, wewe ni Yesu, wewe ni Yesu? Kwa nini walilalamika wewe ni Yesu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu? Cha kwanza, Kristo ni title. Mwana wa Mungu ni title. Sio jina, ila ni matitle au ni sehemu ambazo Mungu kazichukua kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo wameanza kumwita kwa zile title ambazo wao wamezielewa, wao wanaziona. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, mtu hakuoni wewe kwa jina, mtu anakuona wewe kwa title. Ndio maana mtumishi wa Mungu anapojitambulisha kwa title, haleluya. Ngoja naona kama itakuwa ni vigumu kwa watu kuelewa. Tuingie hapo kwenye kitabu cha Warumi 1:1. Na siku hii nilimwambia fungua Biblia sehemu yoyote ile ambayo mtume ameandika barua fulani kwa kanisa fulani, awe ni Petro, awe ni Paulo, awe ni Yakobo. Warumi 1:1 inasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kwa kuwa mtume, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume. Kwa nini lazima atujulishe kwamba yeye aliitwa kuwa mtume? Kwa nini kazi yake tu isijitambulishe? Kwa sababu hizi, yani unaposoma hiyo mtume wa Yesu Kristo, yani hata mapepo, hata viumbe vya rohoni, kwa sababu madaraka ya kanisa hayana nguvu katika ulimwengu wa mwili, yana nguvu tu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mchawi anapoingia kanisani, lengo lake sio kuvunja kanisa, lengo lake sio kuvunja waumini, lengo lake ni kumvunja mchungaji. Biblia ikasema nitampiga mchungaji, kondoo atatawanyika. Kazi ya kupinga mchungaji uwaga ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi ndiye anafanya. Na ukiona sa Mungu mwenyewe kainuka kumpiga mchungaji, basi hicho kimeisha. Ole treba se teleba. Haleluya. Mtumwa wa Kristo Yesu. Kwa hiyo anajitambua cha kwanza yeye ni mtumwa, yani ameitwa kuwa mtumwa, yani amefungwa pamoja na Kristo. Cha pili, aliitwa kuwa mtume, yani yeye ni mtu ambaye aliitwa kwa kazi maalum ya kiutume. Nitafundisha leo kuhusu kazi ya utume inamaanisha nini na jinsi utamtambua mtume wa kweli na mtume wa uongo. Na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kutengwa. Kwa lazima anajitambulisha katika ulimwengu wa roho, yeye amebeba nini? Amebeba kutengwa, amebeba utume, amebeba pia na utumwa. Anapojitambulisha hivyo, hata mwenyewe unaposoma kuna kitu fulani ambacho kitakuingia, mtume wa Yesu Kristo. Yaani huyu mtu anajielewa, huyu mtu ni wa kusikiliza. Lakini mtu ambaye anakuja kwa majina yetu fulani fulani hivi na hivi na hivi na hivi, inawezekana, lakini hao watu uwaga ni watu ambao hata katika ulimwengu wa roho ni vigumu sana kwao kubeba mamlaka, kwa sababu walishindwa kuheshimu kazi ambayo Bwana amewapa. Haleluya. Makazi yote haya ya kidunia, mtu akiwa CEO anaitwa CEO. CEO wa kampuni ni fulani. Makazi nyingi sana za uimbaji anaitwa msanii fulani. Lakini kwa kazi za kiroho inakuwa ni vigumu. Mtu akijiita mtume, watu wote wanachukia. Mtu akijiita nabii, watu wote wanachukia. Kwa nini wanachukia? Kwa sababu ni vitu ambavyo wao wenyewe wangelitamani wawe navyo, wangelitamani wavibebe, lakini kwa sababu hawana ile mioyo ya ushujaa, yani hawana ule alfa, kwa hiyo wanakuwa wanapata shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Na kutengwa aihubiri injili. Anakukumbusha katika ulimwengu wa roho amekaa kwenye nafasi gani, amekaa kwenye kiti kipi. Haleluya. Sasa umuhimu mkubwa pia wa mitume kujitambulisha kwa title hizo za kiutume, kwa sababu wanataka ya kwamba uwe unawalinganisha na maneno ya Kristo. Mtu anapojiita mtume, mara nyingi mtu huwa anajijengea imani ya kwamba mtume ni ambaye alitembea na Kristo, basi ni ambaye alitembea na Yesu, basi. Mtu yote ambaye hajatembea na Yesu hawezi kuwa mtume.
Lakini sasa wanashindwa kuelewa maana ya neno mtume inamaanisha nini. Kwa sababu kwa kila office au kwa kila huduma inayotumika kanisani imebeba maana, ikiwemo mwinjilisti, yani maana yake ni mhubiri wa habari njema, ikiwemo mtume, maana yake yani anayetumwa na Mungu, akiwemo nabii, yani maana yake yani mtu ambaye anayeona mambo yatakayokuja, au mtu ambaye ni muonaji. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaona yatakayokuja kupitia sauti ya Mwenyezi Mungu, anaweza akaona kupitia maono. Akiwemo mwalimu, yani mtu ambaye kapewa neema ya kufundisha na kuelewa kwa ukubwa sana. Ana uwezo wa kukuelewesha kitu na kukielewa kwa undani kwa usahihi wake kupitia Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ni mchungaji, yani ni mtu ambaye anajua kuchunga kondoo, kapewa maarifa, uweza na moyo wa kuichunga kondoo. Tupambanue sasa vitu. Mtu akisema mimi ndo mchungaji, watu wanashindwa kuelewa sasa tumpambanuaje huyu mchungaji. Ni lazima mpambanue kwa sharti alizozipewa mchungaji kwenye maandiko. Mtu akisema mimi ni mwinjilisti, ni lazima tumpambanue kwa habari ya wainjilisti kwenye Biblia, kwa sababu hata Paulo huyu huyu tena alifanya kazi ya uinjilisti. Yeye huyu huyu Paulo katika safari zake za kuipeleka injili alikuwaje? Tunakuwa na uwezo wa kumpambanua hivyo. Mtu akisema mimi ni mwalimu, tupambanue. Kuna walimu wengi siku hizi unakuta anajiita mwalimu fulani, lakini anakufundisha jinsi ya kufanikisha kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Eti jinsi ya kufanikiwa kiuchumi. Jinsi ya kufanikiwa. Yaani hivyo ni vitu ambavyo mwalimu kabisa ambaye aliitwa na Roho Mtakatifu hawezi akavifundisha, yani hawezi hata akasubutu kuvifundisha. Yaani ni ujinga. Ni upumbavu ya kwamba eti Mungu amuite mtu ambaye atakuja kuwafundisha watu jinsi ya kuwa vizuri kiuchumi. Uchumi unatoka kwa akili zetu au uchumi unatoka kwa Mwenyezi Mungu? Mungu anaweka wazi mara kwa mara, yani vitu vyote ambavyo vingi ambavyo leo tunaoga tunavifundishwa ni vya kwake. Ndio maana jana nimefundisha habari za jinsi ya kuitegua familia kutoka kwenye mitego, kutoka kwenye roho za ukoo, roho za familia, roho za nini, ambazo wengi wetu tunaaminishwa kwamba ni kuteketeza, ni kuharibu. Hapana, ni toba. Mungu anakuambia utubu. Unapotubu ndio jinsi unaondolewa kwenye hizi roho, ndio Mungu anasafisha, Mungu anakuondoa. Yaani Mungu hahesabu tena dhambi za familia yako kwenye maisha yako. Unasumbuliwa kwa sababu zipo dhambi ambazo zilitendewa huko nyuma, hizo dhambi zikaendelea kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia katika mwili wa Kristo, lakini bado hivyo vitu vinakusumbua. Sio kusema kwamba Yesu kashindwa, hapo ndipo ambako watu wao wanashindwa kuelewa, bali ni kusema ya kwamba Yesu yeye tayari kakuita, kakujua, anakuelewa na anakufahamu, lakini amekuita katika mazingira yote yale ambayo umeitiwa, uwe tayari pia kuyavumilia. Ndio maana Paulo amekuwa anakumbusha watu ya kwamba ishi kama ulivyoitwa. Anawaambia watumwa, kama uliitwa kuwa mtumwa, baki kuwa mtumwa. Na ndio maana kuna watu ambao ni watumwa wa magonjwa. Ikiwa tumejaribu kukuombea haujapona, ukubali kwanza kuishi kwanza na magonjwa. Utakapoendelea Mungu atakusaidia, atakufungua zaidi. Hetre palatrikos. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nalipendaga sana neno la Mwenyezi Mungu. Nataka sasa tuingie kwenye kitabu cha Waebrania. Nivunje zaidi, nitengeneze zaidi imani za watu. Waebrania 3:15. Biblia inasema hivi: hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kuasi. Hapo mtakapoisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama wakati wa kuasi. Sikia sasa Warumi 10:14. Warumi 10:14. Biblia inasema hivi: basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wanamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubiri vipi wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ajapendeza mno miguu yao waihubirio habari njema za mema. Habari njema au habari njema ya Mungu. Tafsiri sijui kama imetaka kuchanganya hapo. Ona jinsi inavyopendeza miguu ambayo inahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuuliza, na mimi leo nakuuliza, unawezaje kumsikia Mungu bila mhubiri? Yaani Biblia Au tuseme Mungu, unajua hata kauli Biblia kusema sema Biblia imesema hivi, wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa kama ni Mungu ndio kasema. Yaani Mungu anakuambia ukitaka kumsikia utamsikia kupitia yule ambaye yeye amemtuma kwako, akiwemo mchungaji, akiwemo mwalimu, akiwemo mtume, akiwemo mwinjilisti, akiwemo nabii. Hawa ni watu ambao Mungu anawatuma kwako wewe ili upate kufanya nini? Ili upate kumsikia na upate wokovu, wokovu wa milele usiokoma. Alafu Yesu anakuambia yeye awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awatoa, haleluya, awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Yaani mwisho wa siku mtu yeyote anayemkataa mtumishi wa Mungu, maonyo ya mtumishi wa Mungu, huyo mtu kamkataa Mungu mzima. Huyo mtu ndo ambaye kakataa sauti ya Mungu. Ndio maana unakuta Wakristo, ninatamani kuisikia sauti ya Mungu, ninatamani kuisikia sauti ya Mungu, lakini mhubiri anapokuwa anahubiri yeye analala kanisani. Huyo mtu hajatamani bado kuisikia sauti ya Mungu. Hauwezi ukasikia sauti ya Mungu wakati bado ni mtu wa kusinzia sinzia kanisani. Mafundisho yanapofundishwa wewe unasinzia. Mtu ambaye hawezi akasikiliza mafundisho ya saa, huyu mtu kweli tunaweza kusema tu mtu kweli anatamani kuisikia sauti ya Mungu. Hauwezi ukatamani kitu ambacho mwenyewe bado haujakubali kukivumilia. Ni aje Mungu atakupa sauti ambayo wewe hujakubali kuvumilia? Na ndio maana unaisikia sauti yake lakini hauielewi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza nawe kupitia mitume. Leo Mungu anazungumza na wewe kupitia mtume Maliyabwana. Kubali haya maneno ya Mungu. Kesho Mungu atazungumza nawe kupitia mtumishi mwingine. Yamkini Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia hata mtoto mdogo kiumri kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atazungumza nawe kupitia mtu ambaye hana elimu kama wewe, lakini umewajibika kusikia kwa sababu ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Makini sana unapojikuta muda wa mahubiri wewe unasinzia. Wewe ni mtu ambaye haupendi tena kuisikia sauti ya Mungu, lakini unaomba eti Mungu hazungumze na mimi, nataka sauti yake iwe dhahiri kwangu. Hapana, haujaifurahia. Haleluya. Mtasikia sauti yake. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kuasi. Wakati wa kuasi haukupenda kusikiliza mafundisho. Mtu ambaye anapenda nyimbo kuliko mafundisho, huyo mtu ameikataa sauti ya Mwenyezi Mungu. Na mtu ambaye amekataa sauti ya Mwenyezi Mungu, huyo mtu ni mtu ambaye amekataa kumuita Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utamuitaje mtu ambaye haujawahi kumsikia? Utamuitaje mtu ambaye hajawahi kuwa wazi kwako? Haleluya. Neno hili lipate kupenya ndani ya moyo wako. Ushauri wangu kwa kanisa nzima na mwili wa Kristo, acheni kuwadanganya watu ya kwamba wote wanaweza wakaisikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na kila mtu. Roho Mtakatifu pia anaweza kumpa kila mtu dhamiri safi. Lakini usidanganywe ya kwamba kila siku utakuwa unamsikia Mungu. Usidanganywe. Mungu sio mjomba wako. Haleluya. Yapo masharti yanayokuja wakati Mungu anakuwa dhahiri kwa mtu. Eti wewe ni mzinzi, mlevi, wakati Mungu anaendelea kuzungumza nawe? Hapana. Wapo watu wanadanganywa na mapepo, wanadhani kwamba Mungu anazungumza nao, kumbe Mungu kawaacha tangu zamani. Bwana, neema hii ipate kufika kwa ulimwengu mzima. Waswahili wote, Wakongo wote, Wakenya wote waipokee neema hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waganda, Warundi, wa Rwanda, mafundisho haya yafike kwao, yapenye ndani ya mioyo yao, ndani ya akili zao, walioko Australia, walioko Kenya, walioko wapi, walioko nchi mbalimbali, Marekani, nchi zote za dunia. Bwana, neno hili lipate kuwafikia na kupenya ndani yao na kutengeneza wao upya, wapate kutii na kukubali neno lako. Mozambiki wote Bwana wapate kupokea, South Africa wapate kupokea, in the name of Jesus Christ of Nazareth.